Bwana Masanja, nakuaje kwanza?
Shababu ni aje?
Shwari, unajisikiaje kuwa miongoni mwa wasanii ambao wamehudhuria kwenye tamasha hili kubwa kabisa la Mwalimu, lakini vile vile kumwenzi na kusherehekea masuala ya sanaa?
Najisikia vizuri sana mwanangu. Yaani hata ukiniona unajua kabisa na enjoy. Yeah.
Nafahamu ulikuwa Marekani, umerejea kwa hili ama ulirudi muda kidogo?
No, ratiba tu iliisha, utaona nimerudi juzi. Lakini unaona vile ambavyo nahangaika Kiswahili kuongea ni kwa sababu nimerudi juzi tu, lakini so far tunaendelea. Yeah.
Sawa, leo kumechangishwa hela hapa na wewe umechangia 50,000. So far, na unaizungumziaje swala la waziri mkuu kuweza kuanzisha mfuko huu kwa ajili ya wenu wasanii?
Nafikiri hiyo sio kiu ya waziri mkuu, hiyo ni kiu ya wasanii, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameitikia kile kilio au haja ya wasanii. Nafikiri ni jambo zuri na watu wakilisupport kwa nguvu sana litaendelea kufanya vizuri, lakini litasaidia tasnia pia ya sanaa. So tuna hakika kwa mfuko huo, umeona Mheshimiwa Rais amedondosha kama 100 pale, sio za kisport, ukijumlisha za zile kama 140 hivi mwanangu, yani da sio kitoto kitoto. Nilikuwa natamani nikope pale pale kama 40 hivi nikachukulie mchele, yani sema ndio kwa sababu tumeanza kuchangisha bado hawajaziweka kwenye mfuko. Ngoja tusubiri subiri tuone vile itakuwa.
Masanja, umekuwa unasafiri sana kwenye masuala yako ya kichungaji na vitu vingine kama hivyo. Labda experience ya kusafiri kitamaduni zaidi umeonaje tofauti ya Afrika na nchi ambazo umetembelea?
Ninachoona ni kwamba kila nchi ambayo unaenda watu wako wanajisikia fahari kwa lugha zao. Yaani unaenda sehemu mtu anajisikia fahari kuongea lugha yao. Kitu ambacho sisi sasa hivi tunakianza hapa ku make sure Kiswahili kinafanyika lugha ambayo inaongeleka Afrika nzima. Kwa hiyo nina hakika wasanii wakisimamia hili jukumu itakuwa babu kubwa na Kiswahili kitaenea, na kikienea opportunity za watu kufanya vitu vingi zaidi itakuwa kubwa, so tutajikuta tumeendelea pia pamoja.
Masanja, umekuwa unatoa opinion, nakumbuka hata kipindi kile Harmonize ametangaza kuondoka WCB uliongea, na juzi baada ya Diamond kufanya interview aliulizwa kuhusiana na Harmonize ukapost vile vile kuongea. Kuna watu wamekuwa wanakuchukulia tofauti kama mbona unaongea sana kuhusu hawa jamaa na nini. Sijajua wewe unazipokeaje hizi.
Always huwa napenda kupongeza wazo zuri la mtu kwa sababu naamini niliwahi kutoka sehemu kuja hapa nilipo leo. Kwa hiyo wakati niliona Harmonize ametoka WCB na nikamsikia meneja wa Diamond Salama akizungumzia kwenye interview yake kwamba Dogo hajaondoka kwa ubaya, lakini still nikaona watu wana diss, nikasema sio jambo zuri kwa sababu kama Dogo ameona ana nguvu ya kuweza kuanza kujitegemea, why not asijitegemee? Lakini interview nyingine nikamwona Diamond anasema hana shida na Harmonize kama wengi wanavyomchukulia, lakini still watu wanasema hamna, anasema tu kwenye media. Nikasema kwa nini mnamsemea mtu maneno? Yeye amesema hana shida na huyo mtu, tuamini hana shida, na ndio kwa sababu alimtoa kutoka pale chini kufika kwenye hiyo level, ni kwa sababu hana shida naye, si unaelewa? Kwa hiyo mimi napenda kupongeza watu wanapofanya vitu vizuri, na hiyo ndo kauli mbiu yangu.
Kitu gani labda ambacho unaona Harmonize amekifanya tangia ameondoka WCB kwako wewe umeona kweli kijana anapiga step tangia ameanza kujitenga?
No, mimi ninachopongeza napongeza hatua ambazo anazielekea bila kuhesabu kitu kimoja kimoja ambacho mtu anafanya. Kwa hiyo napongeza hatua ya mtu kujitegemea, kwa sababu mimi ni mzazi, naamini kwenye mtoto kukua na kujitegemea. Mimi siamini kwenye mtoto zezeta, mtoto linazeekea nyumbani, sitaki kuamini. So naamini pia hizi label zozote zilizoko hapa mjini zitawapa nafasi vijana, then wakifika level ya kujitegemea wapewe nafasi ya kwenda kujitegemea. Hivyo ndivyo ambavyo mnaonekana wazazi mmefanya kazi kubwa kuliko kukaa na jitu mpaka linazeekea hapo hapo. Hebu imagine ingekuwaje? Yaani leo Harmonize akae WCB hadi azeekee pale pale, Diamond angejisifu kwa lipi? Kwa kufanya nini yani? Unaelewa? Lakini akimbrand pale Dogo anatoka anaenda anatengeneza vijana wengine kama vile ambavyo Diamond alisema he is proud of that. So I'm proud of him too kwamba amefanya kitu kikubwa, ametengeneza Dogo, amekuwa madogo wengine wanatengenezwa na wengine wanaenda, na kwa kadri mtu anavyotoka unaacha space ili ya mtu mwingine kuja. Wakiwaga wanakaa tu hapo, wasanii wengine watapataje chance ya kuingia? Sio watakuwa wamejaa mwana. Au unasemaje? Wewe kabla hii TV unafanyia, siku na mtu alikuwa anafanya, alivyotoka wewe ukaanza. Kwa hiyo na wewe pia unaanzisha TV yako ili hii space kwenye TV unaachia mtu mwingine naye anaipokea. Kama hii yako unaachia madogo unaanzisha nyingine. Si ndio maisha yanaenda babu?
Bwana, nashukuru sana kwa time yako.